Una lengo gani? Unanichezea akili eh? Unanichezea akili? Sikia. Toka nimezaliwa sijawahi kuingia geto na mwanamke alafu nikamtoa salama. Lazima nitimize haja zangu, sawa? Mwenyewe kwa hiari yako ufuate ninachokitaka, vinginevyo utanijua ubaya.
Nimeshakwambia niache. Niache, niache. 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 Nakwambia niache. Niache. Niache, niache. Sasa hivi.
Salama, habari.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is not reachable at the moment. Please try.
Unabana kitu gani? Mke wa mtu sumu, mke wa mtu sumu. Hayo ndo maziwa hayo.
Yo, tafadhali ili kuwa wa kwanza kupata stories zinazotrend kitaani, clip za comedy na filamu mpya na vingine vingi, tafadhali bonyeza neno lililoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele kwa notification zote, na tayari wewe ni wa kwanza na mwanafamilia wa Luxury. Asante.
Kulikoni?
Yes. Kuna watu nilikuwa nawasikilizia wako ndani.
Nani?
Kuna chali mmoja Yesu anaitwa Sharo, sijui Sharo. Yuko na mrembo humo ndani.
Ah, okay.
Wako ndani muda sana, yaani nimekaa hapa kinyama. So wako ndani huko.
Amehama na kama siku ya 4 hivi. Hayupo.
Dada yangu hajama, ni kwa sababu mimi nimetumiwa message kabisa, nimeambiwa uko humo ndani.
Wewe mwenyewe ungetoa kile kilaini ungekuwa haina tatizo, lakini umekaza, mwisho wa siku umekuja kutoa kimajimaji.
Hapana, yani kakangu nimehamia hapa nina kama siku ya 4.
Uko serious? Usinitanie bana, wako ndani humo bana.
Hamna, naishi tu mimi basi na familia.
Basi nakushukuru sana.
Unamdai?
Bora hata ningekuwa namdai dada yangu, yani nishavuruga hata sielewi. Sema safi kama shama baridi.
Wewe Tembeko, mwanangu tumekutana na shemeji yetu mtaani huku.
Wapi?
Anaelekea nyumbani sasa hivi yeye. Muda sio mrefu amepita sasa hivi hapa. Kwa hiyo wai mzee, wai. Haya, poa poa.
Haina noma, nakuja sasa hivi. Nakuja sasa hivi babangu.
Basi wewe usijali, nitakucheki baadaye basi tutawasiliana.
Ameenda kukutana na mkushi huyo hapa. Sasa mimi nikataka nifanye nini? Fumanizi. Alafu kwa nini muuni ampende mke wangu mimi Arifu?
Bwana, na leo tena nimempata mwingine hapa, nazungumzia ujaji wa nini wa Tembeko, homa ya jiji, au sio? Ni kimijini fulani hivi cha Kinyamwezi. Kaka vipi?
Swali ni aje mwanangu?
Poa kama kaa.
Kama kawaida yani.
Wakuitwa nani?
Mimi naitwa Mzee Nakati, ila wengi wanapenda kuniita jina la Tito.
Nyama Tito, kwenye Tembeko umeplay role gani au script gani au scene gani?
Bana, kwenye Tembeko mimi nimecheza kule kama ni rafiki wa Tembeko mwenyewe. Alafu kuna jamaa mule anatumia jina la Sharudi, naye ni rafiki yangu. Kwa hiyo Tembeko ni rafiki yangu na Sharudi ni rafiki yangu. Kwa hiyo mimi niko katikati, wote ni rafiki zangu.
Je, ni changamoto gani ambazo mlizipata au wewe zile ulizipata?
Katika kuifanya TEMBEKO tokea mlivyoiandaa mpaka sasa hivi imefika hapa, mzigo umekuwa kama hivi tunaosubiria.
Vitu kama hizi, yani changamoto hazikosekani. Changamoto ni nyingi, ni nyingi nyingi ambao huwezi kuzielezea zote. Wakuta mnaahidiana kufika saa 2 asubuhi, mtu anafika saa 5, vitu kama hivyo, lakini mwisho wa siku tunafanya kazi ili iende sokoni.
Una kipi cha kumwambia shabiki wako wa kuangalia movies pamoja na hizi series? Je, TEMBEKO ina kitu gani cha utofauti na vitu vingine vyote?
Mimi kwa kuwaambia washabiki 2021 waiangalie TEMBEKO, muda si mrefu itaachiwa Lakshine Media kama kawaida itakuwa hewani, ila cha kuhakikishia kwamba wale sana washibe kiasi, wale sana washibe kiasi, wasikae na njaa wakati jirani kuna mgahawa.
Kwamba una maana gani?
Sawa, tunakutana kwenye kazi, mambo yanaenda. TEMBEKO ndo mambo ya mjini.
Bwana umetisha sana kama mkubwa Tito.
No.
Una kipi cha kuambia wasanii wenzako
Wasanii wenzangu, cha kuambia ni kushirikiana na kufanya kazi ili mambo yaende sawa, ndio hicho tu.
mashabiki?
Mashabiki pia wasisahau kusubscribe kwenye channel ya Kishani Media. Weka comment yako pale, nini unataka tukufanyie 2021. Hilo tu.